Eneo la Kona Mbaya huko Kitutu Chache Kusini, kaunti ya Kisii hii leo baada ya mtu mmoja anayetuhumiwa kwa wizi kupatikana na mbuzi wa mmoja wa wakazi wa eneo hilo. Kulingana na mwenye mbuzi huyo, anasema alipewa dawa na daktari wa kienyeji ambazo zilimwezesha kumshika mtu huyo.
Wakazi wa eneo hili la Kitutu wanadai sio mara ya kwanza wizi kushuhudiwa katika eneo hili. Mara kwa mara hupoteza mali yao. Aidha, wanasema wamekuwa wakiripoti visa vya wizi kwa maafisa wa usalama na hakuna hatua yeyote inayochukuliwa. Hapo ndipo wakaamua kutafuta njia mbadala.
Siku mwenye niliibiwa mbuzi, lakini nyuma huko pia alikuwa naibiwanga vitu, unapata ndani ya nyumba wamekuibia vitu, ukienda kuripoti wanakwambia tu nigoje, tugoje, tufuatilie, tutaona, lakini huwezi ona chochote. Sasa kwa hii mbuzi mwenye wameniibia, waliiba siku ya Saturday. Sasa jana nikaona hii daktari, nikazungumza na yeye akanipea siku 2. Kwa siku hizo mbili hata haikupita, ilikuwa nategemea inaweza kuwa kesho. Leo amenipigia simu, muizi amepatikana.
Kitu yenye wameona huyu mtu vile amekuwa sasa, acha waone, waache kuiba.
Iliwalazimu maafisa wa polisi kuingilia kati ili kumwokoa mwanaume huyu kutokana na ghadhabu ya wenyeji hawa. Aidha, wakazi hawa